Karibu Tuzo Online.
Alama zao mbili, huku kwa upande wa klabu ya soka ya
Tout Puissant Mazembe, na hawa ni TP Mazembe wakiwa wanafanya mazoezi hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Na hawa ni wachezaji ambao kesho
Kikosi cha TP
watakuwa wakiwakilisha TP Mazembe kwenye uwanja huu, na wao wanasema wapo tayari kwa ajili ya mchezo na mpira kwao ni sherehe.
na muda huu wanafanya mazoezi kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, michuano mikubwa bara la Afrika, michuano mizima ya CAF Champions League.
Kama ni sherehe basi wanawakaribisha mashabiki wa Yanga, mashabiki wa TP Mazembe wote waje kwa wingi hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia sherehe hiyo.
Kumbuka kwamba mchezo wa kwanza klabu ya Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe ilitamatika kwa sare ya bao 1-1. Bao pekee kwa upande wa Young Africans lilifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Hapo kesho unavyowaona kikosi cha TP Englebert Mazembe tayari kimekwisha kutua hapa na kenyewe kipo tayari kwa ajili ya kwenda kuumana dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans.
Wana alama 2 pekee kwenye michezo mitatu ambayo wamekwisha cheza mpaka hivi sasa, wakiwa kwenye nafasi ya tatu, MC Alger kwenye nafasi ya pili, Al Hilal wao ndio ambao wanaongoza kundi lao, kama ambavyo kwa Yanga TP Mazembe wametoka sare kwenye michezo miwili, hawajashinda mchezo wote ule, wamefungwa mchezo mmoja.
Kitu gani hasa ambacho tutakwenda kukishuhudia ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa saa 10 saa za Afrika Mashariki na Kati? Mchezo wa kufa na kupona kwa klabu ya soka ya Young Africans ikiwa inahitaji kufuzu kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, itawalazimu hapo kesho kuibuka na ushindi dhidi ya TP Englebert Mazembe.
Tofauti ni kwamba Yanga wamefungwa michezo miwili, wametoka sare mchezo mmoja, na mchezo mmoja huo ambao wametoka sare wananchi ni mchezo ambao walicheza dhidi ya TP Mazembe kule DRC,
Kumbuka kwamba katika michezo mitatu ambayo klabu ya soka Young Africans amekwisha kucheza, ameweza kupoteza michezo yote miwili na kutoa sare mchezo mmoja.
Lubumbashi, Kongo, ambako goli la jioni kabisa la mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube ndio ambalo likafanya mchezo huo kuisha kwa sare ya bao 1-1.
Hapo kesho anatupa karata yake mwenyewe katika uwanja huu wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuona michezo kubwa kama unavyokwisha kuona ya Mnyama Simba Lunyas ilisadikika klabu ya soka TP ndio waliokuwa wakiamini tayari
Na wao TP Mazembe, kocha Ndiaye anasema kwamba mashabiki wote ni wale wale na siku zote wanapochomolewa goli dakika za jioni kama ambavyo ilitokea kwao, basi mashabiki huumia sana, lakini huu ni mchezo mwingine na wao wapo tayari kwa ajili ya kuhakikisha wanapambana na kupata matokeo, akiamini kwamba watashinda hapa hapa Dar es Salaam dhidi ya Dar es Salaam Africans, licha ya kwamba kule Kongo hawakufanikiwa kupata huo ushindi.
baki na tayari hapo kesho wako kama rubani kwa ajili ya kwenda kushuhudia zile nguvu za watu 22 katika nyasi hizi za Benjamin William Mkapa watakapokuwa zikipambana na hakika ni shauku la kila Mtanzania kuiona klabu ya soka ya Young Africans ikiondoka na alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi kiu yangu ni kuiona Young Africans ikipeperusha tena michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kocha wa viungo hapo akiwa anawapa maelekezo, lakini pia unamwona mkongwe Rasta Zemanga Soze
Hakika coach tengeneza mazingira mazuri kwa Mazembe na kuhakikisha kwamba kuona kesho
akiwemo hapo, moja ya wachezaji ambao TP Mazembe wanawategemea kweli kweli.
mchezaji hatari na wa kuchunga huyu hapa anaitwa Junior mchezaji hatari kwa klabu ya soka ya Englebert Mazembe, mchezaji wa pili ambaye unayemuona kwa muda huu ndiye mchezaji hatari kwa upande wa TP Englebert Mazembe, mchezaji ambaye Young Africans wanajua mchango kweli kweli.
Na TP Mazembe imekuwa kwenye wakati mgumu sana kuanzia msimu uliopita, wakiwa wamefungiwa kusajili, lakini pia wameondokewa na nyota wao wengi kweli kweli wa muhimu ndani ya kikosi hicho cha TP Mazembe, akiwemo Kinzumbi, lakini pia Phili Traore.
Miongoni mwa sifa ambazo nazo mchezaji huyu ni anakimbia kwa mseto, ana speed na stamina ya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha anafanya attacking ambazo klabu ya soka Young Africans inabidi iwe makini kwa ajili ya mchezaji huyu kama watahitaji kuondoka na alama tatu muhimu.
Wote hao walikuwa ni wachezaji muhimu, lakini kwa hivi sasa hawapo ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Wameenda kutafuta malisho sehemu nyingine huko kuhakikisha wanaendeleza karia yao ya mpira wa miguu.
Pengine labda katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara itakuwa
Lakini wao wanasema TP Mazembe ni TP Mazembe, ni bingwa mara 5 huyu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, nyuma ya Al Ahly ambaye amekuwa bingwa kihistoria mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote ile.
Young Africans imefanikiwa kali katika mchezo wa kesho, ama tusubiri takwimu za kutoka kwa TP Englebert Mazembe ikawa ni takwimu sahihi tosha kwa klabu ya soka Young Africans kuhakikisha kwamba wanaimarika kwelikweli kwenye michuano mikubwa kama hii ya tournament ya Champions League.
Lakini ukimtoa Al Ahly basi wale ambao wanafuata nyuma yake TP Mazembe ni huyu hapa ambaye unamtazama akiwa amebeba mara nyingi kwa maana ya mara 4.
Fahamike kwamba ni timu moja timu pekee, timu ndiyo inawakilisha vyema katika hali yetu ya Tanzania kwenye michuano mikubwa ligi ya klabu bingwa barani Afrika.
Lakini pia huyu TP Mazembe unayemwona amefika fainali ya klabu bingwa duniani ambayo kwa hivi sasa inaitwa FIFA International Cup ambayo Real Madrid wamefanikiwa kubeba mwezi uliopita.
Msimu huu inawakilishwa na klabu ya Young Africans katika hatua ya makundi. Je, wanakwenda kufanikisha kuingia nini katika dimba hili Mnyama Simba Lunyas atakapounguruma katika dimba la Benjamin Mkapa?
TP Mazembe mwaka 2012, kama nipo sawa kwenye mwaka specific, walifika fainali wakicheza na Inter Milani kwenye hatua hiyo ya fainali.
Kocha Hamisi Pacome kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda vizuri na wanakwenda kuondoka muhimu katika uwanja wao wa
Kwa hiyo TP Mazembe kwenye michuano hii sio mtu wa kubeza, japokuwa sio kikosi kile ambacho TP Mazembe, au sio miaka ile ambayo TP Mazembe alikuwa anatisha kweli kweli, lakini wanasema siku zote historia ya klabu kuna namna tu inaambukizwa kwa wachezaji. Kwa hiyo na Yanga pia wanajua mara ya mwisho TP Mazembe kuja hapa walifanikiwa kupata ushindi wa mabao 3 kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe, kitu ambacho ni fahari sana kwao. Kwa hiyo wanataka kuendeleza kile ambacho walikifanya mara ya mwisho TP Mazembe alipokuja hapa kucheza nao na kufanikiwa kupata ushindi huo wa mabao 3, na wakiwa ni wababe kabisa kwenye kundi lao kwa kile ambacho walikifanya msimu ule kwenye michuano ya Afrika, kwa maana kipindi kile ilikuwa ni kombe la shirikisho wakati wanakutana, lakini kwa sasa wanakutana ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, watafanya kile ambacho walikifanya? Msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe anasema hana wasiwasi kabisa kwenye mechi ambayo anajua kabisa Yanga wanaitaka, wanahitaji ushindi, ama mechi ambayo wanakutana na Simba Sports Club. Toka ameanza kazi ni mechi ambazo kwake moyo unakuwa na amani kabisa, akiamini kwamba watafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi za aina hii. Je, dakika 90 zitampa kile ambacho anatamani kukiona au mambo yatakuwa tofauti? Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini mchezo utakuwa mapema tu majira ya saa 10 kamili za jioni, muda ambao TP Mazembe unaona wakifanya mazoezi hapa kwa maana ya hivi sasa. Kwa hiyo kesho watakuwa na nafasi ya kucheza kwenye muda ambao tayari wamefanya mazoezi na kikanuni hiki wanaruhusiwa. Kwa hiyo watacheza kwenye uwanja ambao tayari wameufanyia mazoezi na wanajua angalau kusema mambo yatakuwaje kwenye uwanja huu.
Ni dhahiri shahiri kwa upande wa klabu ya Simba klabu ya Mazembe kile ambacho kinachoendelea ndicho ambacho Yanga kinaanza
Wananchi mnahamasishwa kwenda kukata tiketi, na kwa hivi sasa gusa achia twende kwao, ikiwa ndio kile ambacho kinazungumzwa zaidi.
na hata katika mchezo kesho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba soka Young Africans ni alama alama nyinginezo zozote ambazo zitakazofanya ziweze kuwafanya mashabiki katika klabu ya soka ya Yanga.
Gusa achia twende kwao, aina ya mpira ambao unazungumzwa zaidi, wananchi wakisema wamejipata na wapo tayari kwa ajili ya mapambano.
Sisi tumekwisha kutia nanga hapa kwa ajili ya kukupa kila kitu kinachoendelea hapa.
Muhimu ni kuhakikisha uwanja huu kesho unapendeza kwa njano na kijani ili wachezaji waweze kupata nguvu kwenye mchezo kwa ajili ya kupambania alama tatu.
Kumbuka kwamba Tanganyika Mazembe timu ambayo inashiriki mashindano ya ligi kuu ya nchini Kongo pale, inaendelea pale katika ardhi ya Kongo. Lubumbashi.